Masanja Television, we do gospel.
Mambo. Ni mwanze nani kati ya? Ferrari, eti Kofi Annan wa njia. Na nani Mwalimu Nyerere, labda ungetupa kidogo kuhusiana na Mwalimu Nyerere.
Niulize mambo ya Mwalimu Nyerere. Eh bwana. Mwalimu Nyerere. Ehe. Sasa unataka faida zake ama kazi?
Vitu vitatu ambavyo unakumbuka kutoka kwa Mwalimu Nyerere alivyofanya vikubwa.
Eh? Kwanza ni kutupatia uhuru. Amejitolea kutupatia uhuru. Pili ni kuunda serikali. Tatu, ametulinda vizuri, ametufundisha maadili mazuri.
Unadhani kuna kiongozi gani ambaye matikiti maji, kuna maparachichi, maavocado, maembe, makila kitu na manini pale ya kuonja kwa wapi?
Ya kuonja naonja kwa 200, ndizi, tikiti 500, ukitaka 4,000, 5,000 vyote unapata, ni kutokana na unachokihitaji.
Vyema. Eti Kofi Annan alikuwa rais wa nchi gani?
Hapana, nitakosea kidogo kwa sababu sikufuatilia sana masuala ya nani Rais wa nchi labda.
Wewe unafuatilia vitu gani?
Labda kama mziki na vitu vingine hivyo labda ambavyo si sawa tu labda kusema kwa kuzungumzia rais labda wa nchi nani. Naweza kuwa natambua labda ni rais wa nchi yangu labda na wengine kama Afrika Mashariki hivi fresh tu labda kama na Marekani hivi.
Safi. Faza, mambo.
Mungu akusaidie na wewe.
Asante. Unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Mzee Ali Kibwana.
Eti Kofi Annan ni rais wa nchi gani?
Hakuna rais. Yule alikuwa anatusaidia maisha sisi. Yule alikuwa Umoja Mataifa.
Kule alikuwa na wadhifa gani?
Alikuwa na wazifa, yani dunia alikuwa anaibeba yote. Alikuwa anabeba dunia. Kwa sababu yeye ni alikuwa yeye ndio msaidizi wa, yani kusema mataifa yote yanakuja kwake yeye kumuelewa.
Aha. Kwa hiyo ungepata nafasi ya kukutana na Kofi Annan sasa hivi ungemshauri kitu gani?
Ehe, ningemshauri arudi tena. Ningemshauri arudi tena kwa niaba ya binadamu, kwa sababu yeye alikuwa anatetea binadamu. Mtu mzuri sana yule. Naomba mtu mzuri sana.
Ungemshauri arudi. Asante. Mambo, rafiki zangu njooni wengi wengi. Njooni basi. Njooni. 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 Njooni kwa huku. Kwa huku. Wewe ni nani?
Ayubu Hassan.
Eti Kofi Annan alikuwa rais wa nchi gani?
Marekani. Nani?
Kofi Annan.
Kiingereza.
Kofi Annan alikuwa rais wa nchi gani?
Nyimbo Tanzania.
Tanzania. Brother mwenye kitaulo. Njoo. Hivi hiki hapa tunaweza kuconsider kama ubrazameni, usafi ama joto kujifutafuta jasho ama shati lisichafuke.
Hii ni maalum kwa kufuta jasho.
Eke ndio msafi shule nzima.
Tupo, nipo lakini wapo wengine zaidi yangu.
Kwa hiyo ukijiweka katika vigezo vile, wewe labda upo wangapi pale kwa usafi shule nzima?
Siwezi kuweka grade kwamba niko nafasi ya ngapi, lakini naweza nikashika namba 1.
Namba 1 vizuri. Kofi Annan alikuwa rais wa nchi gani?
Nani?
Kofi Annan.
No.
Hata kwa kukadiria.
Hamna. Hapana, sijui.
Hujawahi kumsikia kabisa?
Sijawahi kumsikia.
Upo kidato cha ngapi?
Cha 4.
Alikuwa rais wa nchi gani?
Kenya.
Rais wa nchi gani? Kofi Annan alikuwa rais wa nchi gani? Kofi Annan. Kofi Annan rais gani?
Nigeria.
Nigeria. Sasa subiri kidogo. Sikilizeni, sikilizeni. Nisikilizeni. Nisikilizeni basi. Nasemaje? Sema eh. Nasemaje? Nasemaje? Semeni Masanja TV. Shangilieni hivi Masanja TV. Unaitwa nani?
Ayubu Hassan.
Ayubu?
Hassan.
Ayubu Hassan. Upo darasa la ngapi?
Nipo darasa la 6.
Darasa la 6. Inasemekana ndio mnene kushinda wote shuleni.
Hamna.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Swaiba Isiaka.
Nani?
Swaiba Isiaka.
Samia Siaka. Tulieni basi kidogo, tulieni, tulieni. Hadisi, hadisi. Hadisi, hadisi. Hapo zamani za kale palitokea kijana mmoja anaitwa Kibonge, kaning'iniza bisi kwenye mfuko.
Hapana, hapana.
Hapana, fresh, iko poa. 1936 alijiunga na Umoja wa Mataifa na alistaafu mwaka 2006. Anaitwa Kofi Annan. Alizaliwa Ghana. Nimejaribu kuwa challenge brothers and sisters kutoka shule mbalimbali. Maana wengine wakasema Kofi Annan alikuwa rais wa Algeria, eh? Wengine wakasema Nigeria. Basi safi tu.
Lakini ukweli ni kwamba Kofi Annan alikuwa ni katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa.
Kwa jina naitwa Ayubu Hassan, nina kipaji cha kuimba nyimbo yoyote ile. Mimi naimba nyimbo Bongo Flava na Nisingeli. Yes. Haya twende baria. Haya chapa. Twende. Twende na masela ndogo hula naongea dogo fire. Dogo chiba naongea dogo fire. Wanisamee wangu, nisamee mapema kabla hata sijafa. Yote ulofanya, yote ni jana, pombe na wasichana, sirudi tena. Mixa marijadi, tia jeuri sana leo napiga goti. Natubu kwa mama, sikuwaza leo, sikuwaza jana, tabia za wana. Wazazi walisema sana kunikanya kijana. Miaka inakwenda, umri katika kijana shapoteza dosi za Tanzania. Hii mama, mwana unateseka sana. Hii mama, mwana usinipe wana.
Bwana freshi. Hadi wakati mwingine nilikuwa na marafiki kutoka Mkunguni.
Masanja Television, we do gospel.